Alaihi wasallam. Leo unaweza ukaona kwamba pamoja na wingi wetu, pamoja na nini? Na wingi wetu, lakini tukiongea hatusikiliziki. Kwanza wenyewe kwa wenyewe hatusikilizani, lakini pia hata wale tunawapelekea sauti zetu hawatekelezi yale ambayo yanayopaswa kufanyaje, kutekelezeka, ili hali ni sehemu ya haki yetu na maslahi yetu. Pamoja na wingi tulionao, pamoja na wingi tulionao, bado tunaendelea kuishi katika hali mbaya, taabani, kwa sababu ya rasilimali watu tumeshakosea namna gani ya kuitengeneza. Lakini tazama hizo zama zilizopita kwamba watu walikuwa ni wachache, lakini kwa kuwa walishikamana na misingi na misimamo ya dini yao, walikuwa na heshima, wanachoongea kinafika, sauti yao ilikuwa ina nini? Ina nguvu mno. Tunafahamiana vizuri, ilikuwa ina nguvu. Lakini leo hii jamii ya Kiislamu imekwisha poteza channel. Na mfano wake imekuwa kama vile mfano wa meli takadun antaghrika, meli ambayo iko baharini na inakaribia kufanyaje? Kuzama. Walaisa hunaka man yastati'u an yunqidha, hakuna yeyote anayeweza kuiokoa meli hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya moja tu, kwa sababu ya kuzama katika ufasiki, kwa maana ya kutoka nje ya utaratibu aliouweka nani? Aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baadaye inakuja aya inayosema hivi: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Inakuwaje ninyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali kabla ya hapo mlikuwa hamko hai, kwa maana mlikuwa hampo nye. Inakuwaje leo hii yeye amekuwekeni na kupangieni system ya maisha na utaratibu wa maisha na mfumo wa maisha mzuri, halafu ninyi mnaupinga utaratibu huo, kana kwamba huyu fasiki aliyotajwa nyuma hapa anakaribia kuwa nani? Anakaribia kuwa kafiri. Tumeelewana vizuri kwamba huyu fasiki aliyotoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaribia kuwa nani? Kuwa kafiri. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Inakuwaje mmeacha utaratibu aliyowawekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekuandalieni utaratibu huo kabla ya nyinyi kuwepo, lakini mmekuja mmeukuta tayari amekwisha kunyosheeni. Inakuwaje ninyi mnaupinga? Lakini huyu ambaye amekujalieni nyinyi mlikuwa hampo, akakufanyeni kuwa mmefanyaje? Mmekuwepo. Fa ahyakum, lakini baada ya hapo thumma yumitukum, atafanyaje? Atakufisheni tena tu, mtakuwa hampo hapa katika dunia, utarejea katika asili yako ambayo ni nini? Ni udongo. Hapo si unajiona nyama bwana? Lakini ukitaka kujua kama wewe umetokana na udongo, tazama unapoambiwa kwamba una upungufu wa vitamin C, daktari anakwambia utumie nini? Si ule matunda bwana, malimao au machungwa, si ndio? Tengeneza juisi ya machungwa unywe ili uongeze nini? Vitamin C. Lakini pia unahitaji madini ambayo madini hayo hayapatikani mpaka ule nyama. Daktari anakwambiaje? Kwambia kale nyama, si ndio? Na nyama ikipanda bei unasikia serikali inalalamika na sisi tunalalamika, kwa maana ina umuhimu, si ndio? Lakini ng'ombe ambaye wewe unamkuta buchani katengenezwa vizuri, ameandaliwa, yule ng'ombe alikuwa anapata rutuba na afya njema kutoka katika nini? Sikatoka katika majani bwana, si alikuwa anakula majani? Tumefahamiana? Sasa leo upungukiwe madini ya chuma eti kwa kuwa yapo katika mimea uende ukale mmea, unawezekana? Haiwezekani.
Kwa hiyo huu utaratibu ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia asili yetu wote. Tunatoka wapi? Tunatokana na udongo. Ndio maana Mutanabbi akasema katika maneno yake, wa fauqa kulla turabin turabu, kwamba kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi ni udongo, na sisi tunatokana.